Constituency tutatue kama wana Embakasi East constituency, tusipewe fitina hapa na pale. Juzi mimi nimeambiwa ni support broad based, saizi ni bread based, sasa imetoka bread based, saizi ni bed based. Hii bed based government, kwa sababu saizi opposition iko kwa bed na government, sio ni bed based. Mimi nilikuwa nikikampenia Baba Raila Amolo Odinga, si ni kweli? Lakini ili usupport Zakayo lazima ususpend brain cells. Siwezi suspend my brain cells. Hapo niliambia baba, hapo naye siwezi. Mimi nakuheshimu, mimi nilikukampenia, lakini siwezi support serikali ambayo inadhulumu maisha ya wananchi ya Kenya. Nikisema hivyo, wewe sasa umemea pembe, lazima ukatwe pembe. Tutakuonyesha 2027, tutafukuza hapa. Hakuna shida hata ukinifukuza. Nyinyi wote ni MPs. Hao watu wa nini wa chama wakinifukuza, kuna shida yote?
Hakuna.
Jamani, nitakuwa naishi na uoga juu naambiwa tu hautakuwa hapa, hautakuwa hapa, tutadili na wewe. Mimi nilitoka huko Nyalenda nikikuja hapa town. Mtu mwenye alinichagua ni hao wananchi, na Mungu ndiye aliwaguide mnichague. Mungu ndiye anachagua kiongozi. Mimi ukinimwagia unga, mimi namwaga mboga. Ukimwaga mboga, namwaga unga. Lakini ukiweka mboga, naweka unga. Hatutabembelezana hii nchi. Nyinyi wenyewe mlinichagua. Mlichagua mshenzi? Mlichagua mtoto? Ati kila wakati saa zile vitu zimetokea kwa vyeo, wewe ni bado ni mtoto. Watu wa Embakasi East, mama ulichagua mtoto. Mtoto ako na watoto wangapi? Mtoto anakuanga na mtoto. Na mtoto Babu Owino, hii dunia wana wa mama. Kuna mama yenye Babu Owino hawezi patia mimba hii dunia. Hawa watu wanasema ati mimi ni mtoto. Lakini wakati wa kushikwa Babu Owino ni mkuu. Wakati wa koti Babu ni mkuu. Wakati wa tear gas Babu ni mkuu. Sasa unaona venye wanacheza na maneno. So sisi hatutaogopa mtu yeyote. Tutaheshimu Baba Raila Amolo Odinga kama baba yangu kisiasa. Yeye ndio baba yetu na tunamuombea. Hata wewe baba yangu hapo, ombea baba, kwa sababu huyu mzee amejaribu sana. Amejaribu sana sana sana. Saa hizi Mungu ambariki apate hii AU. At least yeye pia akae na amani, akae peaceful. Kwa hivyo Mkenya yote mwenye anasema baba asipate, badilisha akili. Huyu ni Mkenya kama wewe. Baba pia ametusaidia. Anaweza kuwa na strengths zake, anaweza kuwa na weaknesses zake, lakini hakuna binadamu ambaye yuko righteous. Hata Biblia inasema hivyo. Everybody wako na weaknesses, everybody wako na strengths. Tumuombee tu kama mtu wetu, tusitake ya jirani sana na tuwache wetu hapa nyumbani. Na niliambia baba tukiwa Homa Bay last month kwa rally, si mliona walikuwa wanataka kuniaibisha pale, wananchi wakakataa. Wangapi waliona hiyo kitu? Wananchi walikataa, lazima tuongee, walikuwa wanataka watuaibishe pale. Na mimi siku disappoint. Penye baba alikaa hapo nikasema baba akishaenda AU mnabaki na nani? Sikusengenya mtu. Sasa hao mandugu wangu ndio wanasema because baba akishaenda si lazima mtu achukue. Mbona hao ndio wanaona wako best na hao naye ni villagers. Sisi si ndio tuko town? Si pesa inatoka town kwenda village? Ama vipi? So baba akishaenda wa prepare wabaki na nani? We mbona upendi hii maneno wewe? Sawa sawa. So hiyo ndio tukisema ati huyu amemea pembe. Lazima tuwe na dreams. Hata we mtoto wako ambaye unapeleka shule mama, huyo mtoto unamsomesha ili awe na dreams. Na huyo mtoto akiona babu amesucceed, huyo mtoto atasema it is possible to succeed. Akiona babu ameingia kwa level nyingine, huyo mtoto atasema even me I can work hard to be a doctor, to be a teacher, to be an advocate, to be a business person, to be a leader. But kwa hii umri ya babu akiangushwa, mama, mtoto wako si atasema kama babu ndiye aliangushwa, wacha ningoje niwe 70 years ndio nijaribu. So a loss to babu or for babu is a loss for your child. Juu yeye pia anakuwa discouraged. Juu anaona kama somebody young cannot make it, how will they make it? So kwa mandugu zangu ambao kila saa wanaleta vita hapa na pale, sisi tunakukemea kwa jina la Yesu Kristo, ashindwe. Nimejua wewe ni agent wa shetani, baki huko na shetani wa. Nimejua uko timu mapepo. Timu mapepo ni hiyo timu ya zaka, au sivyo? Wamama ha, warembo mwe, vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, mihango mwe. Tuendelee mbele na kazi, sawa sawa. Haya, sasa before nisahau, kumekuwa na mambo mengi sana 2027, babu anapangaje, itakuwaje 2027? Babu akiwekwa hapa na Zakayo awekwe hapa. Tumemaliza huyu mtu asubuhi, si ni asubuhi jamani? Na sisi unajua baba ni mtu mzuri sana, baba alimwachia. Sisi tunapiga kura hata tuongoji tuhesabiwe, twende State House tuanze kuishi huko mapema, result ifuate baadaye. Hiyo ndio dawa ya huyu mtu. Akipata mtu ambaye kura inapigwa na wanakimbia State House, si itakuwa imeisha ama vipi? So 2027 tuko overqualified kuchukua hiyo urais. Ni nini hatuna? Kama ni akili iko, kama ni umri iko, si ni ukweli? Kama ni urembo iko. Sasa kila kitu tuko nayo, tunaweza manage hii nchi, sio? Ni sawa? Nairobi pia ukiangalia potholes inatoshana, ni kubwa kushinda dimples za Sakaja. Raundi hii msiangalie dimples, sawa sawa. Nairobi pia iko wazi, kwa sababu re-election ya kiongozi yeyote iko based on development. Ili uchaguliwe tena lazima uonyeshe watu ulifanya nini. La mwisho pia bado tuko na Embakasi East. Tukianza sahii mambo ya campaign na kudeclare positions, nitawasahau. Juu nitakuwa na focus kwa 2027 instead of kufocus kufanyia wananchi kazi. So mimi nawaomba tu, tuko overqualified kukua hizo position zote except women rep. So time ikifika nitakuja ni communicate. Na pia wewe kama mtu wangu, mimi ni mtoto wako, mimi ni ndugu yako. Kama kuna kosa ambayo nafanya, kama una feel ya kwamba sifanyi kazi nzuri, nirekebishe. Labda mimi pia niko na weaknesses. Siwezi fanya mambo yote. Saa zingine unapiga simu sishiki, nirekebishe, nitumie message. Most of the time hata simu kama ulikuwa unataka kunimaliza, hata kama we ni Osama bin Laden ulikuwa unataka kunimaliza kwa simu, inawezekana kweli? Sinaweza shika tu, nasikia tu, kimaliza nasema sawa basi, asante. Siwezi angalia tu simu yako hivi na nisishike. Itanipata tu labda niko functions kama hii. Tumeanza saa hii, watu wanapiga simu saa hii, tutamaliza jioni. Mtu anakaa mahali anapiga mara 10, sishiki. Anaita majirani anasema kujeni niwaambie huyo MP ashikangi simu mara 10, si mnaona?
So usikasirike because siwezi anza kushikashika simu na niko kazi. So by evening utapata kama 1000 missed calls. Alafu pia kama binadamu utaona si rahisi kurespond to all 1000. Because ukiingia nyumbani pia watoto wako hapo, bibi pia saa zingine anataka mechi. Sasa mambo ni mengi. Sawa sawa. So usikasirike, nitumie tu message unitafute. Ukiona kama sifanyi kazi nzuri pia nirekebishe. Kuna hii barabara hapa ya Kigwathi Road. Hiyo barabara wacha niangalie next year nione venye naweza ipangia. Sawa sawa. At least itawekwa lami, mambo itakuwa sawa, watu wasiwe nayo na wasiwasi. Sawa sawa, ya LD. Sawa sawa. Hii hapa. Sawa. Shida hizi barabara tulitengeneza pia nzuri sana. Hii miango ujenzi ni usiku mchana. Malori zinabeba mawe hapo, zinabeba mchanga, zinakanyaga hii barabara kila siku na ni kila saa. So inaharibu pia barabara. So malori mingi sana ndio zimeharibu mabarabara zetu. But bado tutachoka kufanya kazi. But la muhimu zaidi ni kukusomeshea mtoto. Huyu mtoto atakuja ajenge hizo barabara. Juu barabara hata tukijenga leo in 20 years si bado itaharibika. Lakini elimu ukipatia mtoto in 20 years bado ako na hiyo elimu. Si hiyo iko sawa? So watu wangu nafurahia sana, nataka tuanze hii kazi na nyinyi mkae na patience, siku moja mtakuja mkojoe State House. Sawa sawa? Ukikuja usimame hata pale kwa gate, mtakataa ati sikujui. Si utalala tu hapo useme mimi ni mtu wa Emba. Si mambo itakuwa sawa? Sawa sawa. So tukianza hii kazi, nikikuita, nataka nianze ya university, colleges na driving school. Pia nilipatia. Nikimaliza.